Jamii yawasilisha stakabadhi ardhi yao isajiliwe kuwa ya jamii. Jamii kutoka eneo la Turbi, kaunti ya Marsabit, wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya stakabadhi zao za kuomba ardhi yao isajiliwe iwe ya jamii kupokelewa katika afisi za ardhi hapa Isiolo. Akizungumza na wanahabari punde tu ya kuwasilisha stakabadhi hizo, mwenyekiti wa jamii hiyo Mamo Wako amesema kwamba mchakato huo ulianza mwaka 2019 na hatimaye ndoto yao imetimia.
Leo nina furaha zaidi kama jamii wa Turbi, tumeleta registration wetu kwa Ardhi House leo, na tunashukuru ofisi hii na pamoja na Kivulini wametushikilia mkono kwa muda mrefu na tuna furaha zaidi. Ya pili, nashukuru hata serikali wetu wa county pamoja na national government watutimizie, watuharakishie hii registration ifanyike kwa haraka.
Bwana Wako ameshukuru shirika la Kivulini Trust kwa kuwashika mkono katika safari yao ya usajili wa ardhi, huku akitoa wito kwa serikali kuharakisha mchakato wa kuchapisha ardhi yao katika gazeti rasmi la serikali.
Registration wa ardhi wa community land tumegangana nayo kwa muda tukiwa tunashikiliwa na Kivulini Trust kwa muda mrefu. Hapo mbeleni tuko under trust land na hatuna ardhi, lakini saa hii tumejipanga kuwa turejistiwe na tushikiliwe mkono ile tupate maendeleo.
Kwa upande wake Ali Gufu ambaye ni katibu wa jamii hiyo ametoa shukrani kwa wale waliochangia kuundwa kwa katiba mpya ambayo inatambua jamii, huku akisema kwamba hapo awali walikuwa wakiishi bila makao maalum.
The Constitution of 2010 gave us the right to register our lands. We are very much grateful to those who have agitated for this constitution because it has recognized our rights. In the olden days, our rights have been infringed so much. No man's lands have been regarded as no man's land. People have acquired our land for both from area and land without our consent. Major government projects and other projects have been undertaken in our lands without our consent. So we were just regarded as just wild animals who keep moving from place to place. We thank those people who have agitated for this constitution, and this constitution has really recognized us. The act was passed and undersigned in 2016, and that now has given us the right to register this land.
Ametoa wito kutengwa afisi ya msajili wa ardhi kaunti ya Marsabit ili kuwapunguzia gharama ya usafiri hadi hapa Isiolo.
Sisi tumetoka Marsabit, we traveled through our own means and support of our well-wishers all the way from Turbi, which is around almost 400 kilometers away. So tumefika hapa through a lot of burden. We would have wished even that such office, registrar of office will have been in Marsabit, and to have given us, even to have reduced the congestion of registration of land. These lands that we are registering has got resources, which we've been born with since the time immemorial.
Naye Bi Chuqulisa Botho ambaye ni mwanachama wa bodi ya kamati hiyo ya ardhi ametoa shukurani kwa wafadhili wa Kivulini Trust na kuomba viongozi wa kaunti ya Marsabit kuwashika mkono kuhakikisha ardhi yao imesajiliwa.
Tunashukuru Kivulini imetushikia mkono, imetufikisha hapa. Tunashukuru ofisi ya Isiolo County wametupokea vizuri, watusukumie, watupelekie mali inaweza kuletea sisi title deed zetu, ardhi zetu. Maombi yangu haswa viongozi wetu asimame na sisi, tumefikisha hapa, wafate kama Kivulini wametusaidia, wametufikisha hapa, viongozi wetu pia watutangulie, watuletie title deed ardhi yetu. Mambo yangu niyo kama mama ya jamii.
Wakati huo huo, Roba Iyesa ambaye ni afisa wa Kivulini Trust amesema Ni majukumu yao makuu ni kusaidia jamii kusajili ardhi.
Leo tumewaleta community kutoka Turbi Community Land kuwapeleka maombi yao kwa registrar. Na shukuru sana ile serikali ya yetu ya tukufu, serikali ya county na serikali ya national government. Pia naomba serikali utuharakishie hii kusajili hii ardhi ya community, tuharakishie.
Baada ya Roba kuzungumza, Mohamed Gulumpo ambaye ni afisa wa shirika la Pastoralist Women for Health and Education hapa Isiolo amesema wameshirikiana na Kivulini Trust kuhakikisha jamii wanasajili ardhi zao, huku akisema wako na mpango wa kusajili ardhi katika maeneo ya Kina, Sericho na Garbatula kuwa ya jamii.
Sisi tunashirikiana sana na Kivulini Trust. Sisi tunafanya kazi katika jimbo la Isiolo haswa kuhamasisha jamii kusajili ardhi zao. Tayari tumesaidia jamii kutoka Chari Community Land, Cheraba Deda Community Land, na saizi tuko na mpango ya kuenda kusupport jamii kutoka Kina, Sericho na Garbatula kuhakikisha kwamba wanasajili ardhi zao za jamii. Sisi kama shirika tunafanya kazi karibu sana na shirika ya Kivulini Trust ambaye wanasaidia jamii kutoka jimbo la Marsabit. Haswa hii jamii leo wamekuja kuleta makaratasi zao kwa registrar ya Isiolo ambaye ni Turbi Community.
Aidha, ametaja ukosefu wa elimu ya kutosha kwa umma, rasilimali na mtindo wa maisha kuwa changamoto kuu kwa baadhi za jamii kushindwa kusajili ardhi kuwa ya jamii.
Jamii hawana ile habari ama ile civic education, hajapata ile uhamasisho kamili ya kwamba wako na haki ya kusajili ardhi zao. Kuna Constitution of Kenya 2010 ambaye inapatia hii jamii nguvu kuhakikisha kwamba we have three categories of land in the Constitution of Kenya. We have public land, we have community land, and we have private land. So the community land katika Constitution of Kenya 2010 hii jamii inapatiwa nguvu. Kwa hivyo, lakini jamii hawana habari. Pia tuko na ile sheria ambayo imepitishwa 2016, inaitwa Community Land Act 2016. Jamii hawana habari, jamii mingi hawana habari ya kwamba wako na jukumu ya kuhakikisha kwamba wanasajili ardhi zao. So changamoto ya kwanza ndio. Changamoto ya pili ni resources. Sasa hii jamii inatoka jimbo la Marsabit, wanatoka sehemu inaitwa Turbi ambaye ni mbali sana kutoka hapa. So lakini registrar ya Isiolo County na jimbo la Marsabit ni moja, na ako hapa ardhi house ya Isiolo. So jamii wanatumia gharama mingi sana kufika mpaka hapa. Ya tatu ambaye ninasema kwamba the nature of lifestyle ya jamii yetu ni watu wa kuhamahama kila wakati. So hata kuhamasisha hawa saa zingine inakuanga ngumu. So lazima tuwe na mikakati ambayo inahakikisha kwamba tunawafikia jamii yetu mahali yoyote wako ili waweze kusajili ardhi zao.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Murangiriguyo. Runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.